Baada ya sare ya bila kufungana ugenini, Septemba 22 Simba itatupa karata yake ya pili katika uwanja wa Mkapa dhidi ya Al AHLY Tripoli ya nchini Libya. Ushindi katika mechi hii ndiyo tiketi ya mnyama kutinga hatua ya makundi ShirikishoAfrika. Simba kutoruhusu goli ugenini yanaonekana ni matokeo salama, lakini ukitazama Al AHLY Tripoli kwa jinsi inavyocheza, basi utabaini kuwa sare ya Simba ugenini sio matokeo salama. Hii ni sawa na kusema kazi kubwa ipo kwa mnyama kuhakikisha anapata matokeo. Simba ndio wenye mlima mkubwa kuliko Al AHLY Tripoli. Al AHLY Tripoli wametuonyesha vitu vikuu vinne vya kiufundi ambapo ukivitazama kiundani utabaini kuwa vitu hivi vinatosha kabisa kuimaliza Simba kwa Mkapa. Tafsiri hapa ni moja, Al AHLY Tripoli ni timu ngumu na Simba wanatakiwa kujipanga vizuri. Je, ni vitu gani hivyo? Vitu hivyo ninavyo hapa, lakini pia nimekuandalia mbinu za kupata matokeo mbele ya Tripoli, na Simba wakizitumia mbinu hizi Tripoli atalala goli nyingi. Nipo hapa kuhakikisha unapata uchambuzi ulio bora na wa kiufundi. Na habari njema ni kwamba kile kitabu ulichokisubiri kwa muda mrefu sasa kiko sokoni. SANAA YA KUSHAMBULIA KWA KUSHTUKIZA ni kitabu cha kwanza cha SoccerData ambacho kimesheheni kila ufundi, na ukikisoma utakuwa umeujua mchezo wa mpira kwa jicho lingine, jicho ambalo sio kila mtu analo. Kitabu hiki kiko katika mfumo wa soft copy na kwa sasa inapatikana kwa bei ya ofa ya shilingi 10,000 pekee. Lipia leo upate kitabu chako papo hapo. Tigo Pesa ni 0710679388 na Airtel Money ni 0684096285. Jina ni SEKWAO MWENDI. Ukimaliza kulipia, tuma ujumbe kwa namba yako ya WhatsApp upate kitabu chako papo hapo. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Katika mechi ya kwanza kule Libya, Simba walicheza kimkakati sana. Leonel Ateba alibaki juu kama standing striker. Joshua Mutale alicheza pembeni kulia, huku Edwin Balua aliyecheza pembeni kushoto aliingia ndani zaidi kusaidiana na Charles Ahoua katikati kabla ya Kagoma na Fernandez kwenye double pivot. Chini ya kikosi hiki, Simba ilikabia ukanda wa kati, ilihakikisha inakuwa na idadi kubwa ya wachezaji ili tu kuwazuia Al AHLY Tripoli kutafuta na kupata nafasi nyingi za wazi kwa wao kupitisha mipira. Aina hii ya ukabaji walioitumia Simba kitaalamu huitwa manovrata. Dhana ya manovrata imeelezewa kiundani na kiufundi katika kitabu cha SANAA YA KUSHAMBULIA KWA KUSHTUKIZA, hasa katika ukurasa wa 40. Nunua kitabu hiki ili usome zaidi. Simba ulioiona kule Tripoli ilikuwa na approach ya ugenini. Simba ya Benjamin Mkapa naamini itakuja kutawala zaidi mchezo. Itahitaji kuongeza pressure zaidi kwa wapinzani, lakini pia lazima nikukumbushe kitu hiki muhimu. Umakini unatakiwa zaidi kwa sababu Al AHLY Tripoli wako bora kwenye vitu vinne kama ifuatavyo.
1. Mipira mirefu.
Kwenye build up, Al AHLY Tripoli hawabutui mpira, hupiga pasi chache kati ya golikipa, mabeki na viungo wao wa ulinzi. Mpira ukishafika katika ukanda wa kati kupitia kwa viungo wa pembeni kwa maana ya mawinga au kiungo wa ulinzi katika dimba la chini, Al AHLY Tripoli hupiga pasi ndefu mdondosho au cross kwenye box la mpinzani aliko mabululu.
Kwa nini mipira mirefu ni hatari kwa Simba?
Kwa sababu ni moja kati ya silaha ya kushambulia kwa kushtukiza. Kitaalamu mipira hii huitwa PP, yaani power play. Kiufundi zaidi imeelezewa katika kitabu cha SANAA YA KUSHAMBULIA KWA KUSHTUKIZA. Kinunue leo ili upate maarifa zaidi kuhusu mipira ya PP. Simba kwa Mkapa watahitaji utawala katika ukanda wa mpinzani. Al AHLY Tripoli hata wakiamua kubaki chini bado watakuwa hatari kwa kutumia power play, lakini pia bado watakuwa hatari japo kulifikia box la Simba na kujaribu kupiga mashuti.
2. Wanajua kumiliki mpira.
Al AHLY Tripoli wakiwa katika ukanda wao huwa hawabutui mipira. Uwanja kiwima ukiugawanya mara mbili, nusu ya kwanza yote Al AHLY Tripoli hupiga pasi fupi fupi za haraka haraka na za muunganiko. Al AHLY Tripoli wakitaka kuugawa uwanja kuelekea nusu ya mpinzani hupiga pasi ndefu. Dhana ya kumiliki mpira ni dhana ya utulivu. Timu inayomiliki mpira ikiwa katika ukanda wake kwanza inajiamini, lakini pili ni majibu kuwa wachezaji wake ni wazuri kwenye hilo. Kuelekea mechi hii, umiliki wa mpira ni silaha muhimu sana kwa Al AHLY Tripoli kutuliza presha ya Simba, lakini pia kujipa mapumziko kwa baadhi ya nyakati.
3. Wanajua kufanya pressing.
Tazama hili tukio hapa, ni Che Malone Fondoh ana mpira. Watazame Al AHLY TRIPOL wanavyokaba. Umeiona hiyo triangle? Aina hii ya ukabaji inapatikana katika aina ya pili ya pressing ambayo kitaalamu huitwa aggressive pressing au ambush, ambapo timu hutengeneza umbo la kiukabaji, na hapa unaiona triangle. Dhana hizi zote za pressing zimeelezewa kiundani zaidi katika kitabu cha dhana ya kushambulia kwa kushtukiza. Ukikipata kitabu hiki, maana yake umepata dhana ya pressing kiufundi na kiundani zaidi. Pressing ni silaha ya kushambulia kwa kushtukiza. Maana yake Simba wanaweza kutawala mchezo, lakini bado Al AHLY TRIPOL wanaweza kutumia silaha hii kuwadhuru Simba, na ndiyo maana nasema hii mechi bado ni mbichi, haijaisha.
4. Agostino Cristovao Paciencia Mabululu.
Kama umetazama vizuri mechi ya kwanza, utakubaliana na mimi nikikwambia kuwa targeted player wa Al AHLY TRIPOL pindi wanapotafuta goli ni Mabululu. Huyu Mabululu sio mchezaji wa kawaida ndugu zangu. Mabululu ana tabia zote za striker mkubwa, kuanzia kwenye mikimbio, akili ya kuwatoroka wapinzani na hata uwezo wa kufanya maamuzi.
Tazama hii.
Mabululu ni huyu hapa. Mabeki wote wa Simba wanne ukiwatazama vizuri utaona wanalibana vizuri eneo la kati, japo kutengeneza faida ya kinamba na kuzaa probability kubwa ya kuwa wa kwanza kugusa mpira. Lakini mtazame Mabululu, yuko katikati ya Abdulrazak Hamza na Che Malone Fondoh. Mabululu anawaza kutumia mgongo wa Che Malone kupokea mpira kwenye ukanda wa upofu. Hii ndiyo akili ya ushambuliaji. Tazama na hii, tazama mkono wa Mabululu unafanya mawasiliano na aliye na mpira juu ya wapi pa kupiga pasi. Niambie, ni nani anamkaba Mabululu? Abdrazaki na Che Malone wote wamempa mgongo, hakuna anayemkaba. Hata huyu Shabalala bado hayuko kwenye eneo sahihi la kumzuia Mabululu. Mabululu ukimtazama vizuri utabaini kuwa ni mchezaji mjanja mjanja anayejiweka huru muda wote, na hapo ndipo kuna uhatari wake. Matokeo ya uhuru wake ni haya hapa. Muda mwingi yeye huwa ndio wa kwanza kuufikia mpira pindi anapopenyezewa pasi, yani through balls. Tazama hapa, Mabululu anambuluta Abdulrazak Hamza, Che Malone naye yuko nyuma. Nafasi kama hizi zikitokea tatu, basi moja inaweza kuzaa goli. Tazama hii, mpira uko pembeni kwa winga kushoto, Che Malone anafanya coverage. Unamuona Mabululu aliko? Yuko katikati ya Abdulrazak Hamza na Shabalala. Mabululu anapenda kuwa nyuma ya mabeki wa kati, na katika mechi hii amefanikiwa. Hakuna aliyemkaba kisawasawa. Mechi ya marudio wakimuacha akacheza kwa uhuru huu, basi anaweza kuleta madhara makubwa. Tazama hii mikimbio yake hapa, anakimbilia kwenye pengo kati ya Shabalala na Abdulrazak. Kiufupi, Mabululu ni mchezaji ambaye akifikiwa na mpira basi anaweza kukufunga. Mwingine huenda anajiuliza, Simba katika mechi ya kwanza ilikuwa bora wapi? Al AHLY TRIPOL ilishindwa kupata goli kutokana na ubora wa Simba katika vitu vikuu viwili. Kwanza, walihakikisha mipira yote mirefu wa kwanza kugusa ni mchezaji wa Simba, na akigusa basi anafanya clearance. Lakini cha pili, second balls zote zinaangukia mikononi mwao. Yaani walihakikisha idadi yao inakuwa kubwa tayari kufanya clearance ya second balls. Al AHLY TRIPOL walikosa mchezaji wa tatu nyuma ya Mabululu ambaye angekuwa wa kwanza kuipiga mipira ya pili kwa maana ya second balls. Lakini pia mchezaji wa tatu angeweza kuongeza idadi ya wapokea mipira ya cross kutoka pembeni. Vitu hivi vinarekebishika, Al AHLY TRIPOL wanaweza kuvirekebisha na wakaja kuwa wa moto zaidi katika mechi ya marudio.
Je, Simba wafanye nini?
Bila shaka tayari umeshajua Al AHLY TRIPOL wazuri wapi na wapi wana udhaifu. Mbinu za football katika mechi kama hizi kwanza zinaanzia kwenye ubora wa kikosi chako kabla ya kutazama ubora wa wapinzani wako. Kwa kuwatazama Simba kuelekea mechi hii, nakiri kuwa KochaFadlu Davids ana kazi hasa ya kuhakikisha baadhi ya wachezaji wanacheza kwa mpango kazi maalum tofauti na mechi ya kwanza. Al AHLY TRIPOL wanatumia sana mawinga wao kupiga krosi, hivyo kuanza na mawinga hatari pembeni mwa uwanja ni chaguo zuri kwa Simba, lakini pia ni ukweli kuwa mawinga hao lazima wakawe hatari na wala sio machachari. Winga kama Joshua Mutale Budo bado hajaonyesha uhatari hadi sasa, sawa kabisa na winga Kibu Denis Prosper. Udhaifu wa mawinga hawa walazimisha mabeki wa pembeni kwa maana ya Shabalala na Kapombe kushindwa kupanda juu mara kwa mara na kupiga cross kwa sababu ya kuhofia ubora wa mawinga wa wapinzani. Kibu na Budo wakiwa hatari, basi mawinga wa Al AHLY TRIPOL Watalazimika kushuka chini zaidi kuwasaidia mabeki wao na hii itakuwa ni nafuu kwa Simba. Lakini pili, game plan ya kukaba kikanda kwa maana ya zonal marking kama ilivyotumika kwenye mechi ya kwanza ni nzuri, lakini Simba wanatakiwa kuongeza mbinu ya man to man marking kwa baadhi ya wachezaji. Na ili man to man marking ifanikiwe kwa mchezaji kama Mabululu, basi mchezaji atakayepewa jukumu hilo ni lazima awe na sifa kuu 8 kama ambavyo zimeelezwa kwenye kitabu cha Sanaa ya Kushambulia kwa Kushtukiza. Moja kati ya sifa hizo ni utulivu, kwa maana focus ya mchezo. Nunua kitabu hiki ili uzisome sifa hizo kiupana zaidi. Kwa leo naishia hapa, niambie unaionaje mechi hii? Hakikisha hukosi nakala ya kitabu cha Sanaa ya Kushambulia kwa Kushtukiza. Hakika ni kitabu kilichoshiba na kinalenga kukupa kitu cha ziada kwenye maarifa ya mpira wa miguu. Hadi wakati mwingine, kwa heri.